Baada ya klabu ya Yanga kutangaza kuachana na nyota wake watano kupitia jukwaa la app, wapo wachezaji wawili ambao walitokea ndani ya kikosi cha Simba kwenda Yanga, ambapo Yanga pia wametangaza kuachana na wachezaji hao. Wachezaji hao ni Jonas Mkude pamoja na Clatous Chota Chama, lakini wachezaji wengine ambao Yanga imetangaza kuachana nao ni Aziz Ki ambaye ameshauzwa, wengine ni Khalid Aucho pamoja na Kennedy Musonda. Yanga walitangaza kwamba wachezaji hao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa 2025 2026. Walitangaza kupitia jukwaa la app, lakini AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amedai thank you za wachezaji hawa ambao walisajiliwa kwa mbwembwe wakitokea Simba kwenda Yanga. Kwa nini wasitangazwe hadharani na wakatangazwa kupitia app? AHMED ALLY, msemaji wa Simba, yeye alianza kwa kuandika: nyuma mwiko mnaona aibu kutoa thank you hadharani, mmeenda kuzificha kwenye app, kisa kuna wachezaji mliwasajili kwa mihemko, sasa mnaona noma. Toeni thank you hadharani, tunawadai thank you za vijana wetu wawili, hatukubali muache kimya kimya kama mnatoa talaka. Na hiki ndicho alichokiandika AHMED ALLY, msemaji wa Simba, yeye akishinikiza Yanga watoe hadharani, watoke hadharani na kutoa thank you ya Chama pamoja na Jonas Mkude ambao walisajiliwa kwa mbwembwe wakitokea Simba kwenda Yanga, ambapo Yanga wametangaza kuachana na wachezaji hao ambao wapo katika listi ya wachezaji watano. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.